Sio sababu ya sisi kurudi katika mambo yetu ya maasi. Ndugu zangu watukufu Waislamu, Allah tabaraka wa taala amesema ndani ya surati Al-Hijr ya kwamba waabudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, ya Muhammad, endelea kumcha Allah subhanahu wa taala mpaka mauti kufikie. Ndugu zangu watukufu Waislamu, muda kuwa sisi tulikuwepo katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani tukiwa tunafunga na kusimama fanya istighfari na tauba, tunapaswa kuendelea na lengo kuu la saumu kama alivyoripoti Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykum siyam, mmefaradhishiwa juu yenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwacha Mungu. Ayuha almu'minun, ayuha nnas, maasafi shadidi, pamoja na huzuni kubwa, tafiti zisizokuwa rasmi zinasema na zinaonyesha wengi katika wasiofunga na vijana wengi hawafungi ni wale ambao hawajaoa, na hii inatokana kuto kufunga kwao, kutokuwa na mwenza. Na wale wenye kufunga katika vijana, kwa kuwa wanawenza, wanakuwa ni wasimamizi wa kaya na familia. Inakuwa aibu kumwamrisha mkewe ampikie, kwa hiyo inamlazimu afunge. Tafiti zinaonyesha kutoka kwa mamalishe, wanasema ya kwamba wengi vijana wasiooa wanakuja kula kwa sababu hakuna kuwapikia, na hili ni janga kwa Uislamu na Waislamu. Ikiwa vijana hawaowi na hawafungi, tunatarajia nini? Kama hawafungi, sikwambii tena ile ibada mama ya swala kwa vijana aina hiyo iko wapi? Huu ni msiba mkubwa. Kwa hiyo wameiondosha swala na kisha wameiondosha swaumu, lakini pia kwa sehemu chache linachangiwa na mamalisha ambao wao wanadai wamepata fatwa ya kwamba kwa kuwa wao ni kazi yao ya kupata maisha ya kuendesha familia zao, wanaruhusiwa eti kuwapikia watu, kuwauzia chakula mchana wa Ramadhani. Na hii imekuwa ni sababu ama sosi ya kuwawezesha wale wasiofunga miongoni mwa vijana na wasiokuwa na wake kupata sehemu ya kula mchana wa mwezi wa Ramadhani. Vijana wengi hawafungi, hawaogopi wala hawajui utukufu wa mwezi wa Ramadhani. Kusema ukweli, huu ni msiba, na tunatarajia kutoka kwa watu aina hao, kama watakapokuwa na familia, kupata kizazi kinachozalika ambacho chenyewe pia kitakuwa hakifungi.